Mema ya kuwekwa huru. Ni majira ya kukumbukwa na Bwana, ni majira ya kufutwa machozi, ni majira ya kuondolewa aibu, kama vile majira ilivyotimia ya Sara, ukamwondolea aibu ya utasa na ukampa kicheko. Nami leo ni mwisho wa aibu, ni mwisho wa kufinyiliwa, ni mwisho wa kudhulumiwa, ni mwisho wa mahangaiko. Bwana Yesu nikumbuke leo. Bwana Yesu nitembelee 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 leo. Damu ya Yesu iliyo na uweza initakase sasa, inene mema sasa, inene ushindi sasa, inene uzima sasa, inene mafanikio sasa, ivunje kila laana, ivunje kila laana, kila laana ya maneno iliyonenwa, yaliyotamkwa, yanayoleta uharibifu katika maisha yangu, katika ndoa yangu, katika baraka zangu. Leo kwa damu ya Yesu yenye thamani, yenye uwezo, ninafutilia mbali kila maagano, maagano na wachawi na waganga, maagano ya ufukara na umaskini, maagano ya kutokuwa katika ndoa, maagano na mauti, maagano na magonjwa, maagano na mabaya. Leo ni mwisho. Damu ya Yesu isafishe. Nafuta kwa damu ya Yesu. Mabaya yote nafuta kwa damu ya Yesu. Mabaya yote nafuta kwa damu ya Yesu. Mabaya yote nafuta kwa damu ya Yesu. Maneno yote ya wachawi na waganga haina uwezo. Madhabahu ya kifamilia yanayefuatilia watu, mimi haitanipata, maana nimefichwa ndani ya damu ya Yesu. Nimefichwa ndani ya damu ya Yesu. Nimefunguliwa leo, nimefunguliwa leo, kama vile Yesu uliposhuka katika gereza lile Petro alikuwa amewekwa. Ulipomtembelea Petro, misingi ya gereza ilitikisika na minyororo aliyofungwa ikakatika na makufuli zikafunguka, milango ya gereza ikafunguka.